Nimeanza kuumwa toka 2016, 2016 mwanzoni. Tumbo lilikuwa linaniuma chini ya kitovu, likaniuma wee, nikaona linaendelea kuniuma, nikajua labda ni uzazi wa mpango ninaotumia, niliweka uzazi wa mpango, nikaenda nikatoa, siku kwenda kutoa, kwa maana haja kubwa nilikuwa naona inaenda inatoka damu, kila nikienda haja kubwa damu. Ndio siku ndio nikaenda nikatoa ule uzazi wa mpango, nikasema ngoja nipime haja kubwa na haja ndogo. Nikapima haja kubwa na haja ndogo, wakasema una amiba. Basi wakaniandikia dawa, nikaenda nikanunua, nilivyoenda kununua nikatumia, nikaona bado hali ile ile. Basi mwezi tena mwezi wa 8 2016 hiyo kuna hospitali tena nikaenda, akasema hiyo hospitali wanaweza. Nilivyofika hapo basi tukafika tukaandikisha, na penyewe nikapima haja kubwa na haja ndogo. Akasema dada, mbona hatuoni kitu? Nikasema mbona tumbo linaniuma sana chini ya kitovu nateseka, naomba mnisaidie. Yule dokta ndio akaniandikia dawa vidonge 4, nikaenda nikanunua 5,000. Akasema labda vitakutuliza, lakini hamna. 2016 mwezi wa 12 tena ndio nikaenda huyo hospitali ya Sijabaje Uyole. Basi tulipofika pale tukaandikisha nini na nini, wakasema inabidi aende ultrasound. Nikaenda ultrasound, nilivyopima akasema mayai mawili yana uvimbe, na penyewe wakaniandikia dawa. Walivyoniandikia dawa basi nikazitumia, kwa maana kula nilikuwa sili, wakanipa na dawa za njaa. Basi nikawa nazitumia, lakini nikaona hali bado ni ile ile. 2017 tena ndo nikakaa kaa mwezi wa 4, kuna hospitali nilienda Wasabato iko pale Uyole ya kati. Nikaenda pale, kufika pale tukapima, wakasema na vidonda vya tumbo sugu. Basi akasema kama unaweza gharama takutibu kila wiki 20,000. Kwa hiyo basi siku hiyo nikatoa 20,000, akanipa dozi ya kwanza. Tena wiki inayofuata tena nikatafuta 20,000, akatoa dozi ya pili. Wiki ya tatu tena dozi ya tatu, hapo hapo ndio nikawa nimeishia, lakini alikaa bado. Mwezi wa ngapi huo, 2017, nikawa nashika ujauzito wa mtoto, nikawa nimejifungua 2018. 2018 hiyo nilivyojifungua, kwanza kabla ya hapo tukawa naenda hospitalini Meta kupima, nikiwaelekeza wanasema pima afya, nasema mbona afya yangu ni nzuri, lakini naumwa tumbo linanisumbua, haja kubwa huku kunanisumbua. Basi 2018 hiyo mwezi wa 3 tu nikawa najifungua, na penyewe ilikuwa mlongo, ilikuwa ni shida nienda kiwanja mpaka manesi, na penyewe nilipofika pale wakawa wananiambia, we dada, walivyonipima wakasema we dada huna uchungu, mbona hatuoni kitu? Nikasema mimi naumwa. Akasema muongo, inabidi muende Meta kwanza, mmeruhusu gari liondoke la nini? Mama akasema mimi nilikuwa sielewi utaratibu kama ukifika hapa unasubiria kwanza kupime ndio gari unaliruhusu. Basi yule dada akawa mkali mkali. Baada ya hapo akanitandikia, nikawa nimelala. Baada ya muda chupa ikawa imepasuka, maji yakatoka mengi sana. Basi nguo zikawa zimechafuka, nikawa namuita mama, mama ndio akaja akazichukua akaondoka kwenda kufua kwa jirani. Basi nimeenda uani narudi, yule nesi akasema, we dada, hebu toa dishi lako hili, kuna harufu, kuna wakaguzi wanakuja, usije ukatuaibisha. Kwa kweli nikawa natoa lile dishi, nikawa naenda kule uani huku Najisikia kama kujisaidia nguvu nanilii. Baadaye akaniita, wewe dada njoo, mbona unafikiria kujisaidia, jisaidie kwenye dishi humu. Nakwambia njoo, nikaa kimya mimi. Baadaye nikawa nafika nafungua mlango tu wa uani, nikawa nikaona hapo ndio choo yani kama ganda kutoka, ibidi nikachuchumaa kwenye dishi, kukawa na kitenge kimoja kikiwa kichafu. Nikachuchumaa ndio nikajifungulia mtoto kwenye dishi. Mtoto akawa anatoka, wale waliokuwa wamekaa wamepumzika huku chumba cha kupumzikia waliojifungua uani, chumba cha uani kiko huku. Ndio nikawa naambia jamani, huku mwenzangu, ndio akawa anamuita nesi, ndio yule nesi akawa anakuja. Ndio mtoto akati ameshatoka kichwa, anatoka na mwili. Basi akasema dada una kiburi, sijakuita. Nikasema mimi sikumjibu. Wakati yeye mwenyewe amenitukana amesema hivi unanuka. Sikumjibu kitu. Akaa kimya. Baadaye mtoto akawa anatoka kwenye dishi, akanywea yale maji machafu mtoto. Ilikuwa saa 3 nijifungua asubuhi. Akanywea maji machafu. Huku kunahangaika haja kubwa kuna nyuma. Akawa amenywea maji machafu. Basi kwa maana chooni nilikwenda mara kwa mara yani. Akawa amenywea maji machafu. Baadaye mtoto alitapika yale maji ya kunyonya mpaka saa 10 ile. Yalivyoisha ndio akaanza kunyonya. Basi 2018 mwezi wa 7, nilipotoka hapo mwezi wa 7 ndio nikawa naenda Ikonda. Kufika Ikonda tumefika, tukapima vipimo vyote, yani wamenipima kweli. Lakini akasema hatuoni kitu. Nikasema kaka, mbona naumwa sana nazidi kuisha? Wakasema hatuoni kitu. Ila haja kubwa kuna wadudu. Ndio akaniandikia dawa. Na penye dawa zilivyo, akasema ukiona tatizo linaendelea mwezi wa 8, baada ya mwezi urudi. Basi nilishindwa, sikuenda. Ndio 2019 hiyo. Na penye nahangaika hospitalini hivyo hivyo. 2018, 18, 19 nikawa nimeenda rufaa. Nilienda kwa Sijabaji tena mara ya pili. Nilipoenda kwa Sijabaji wakaniandikia barua wakasema nenda rufaa. Tukaenda rufaa tena, tulienda rufaa wakaniangalia wakasema nenda Meta. Nikaenda tena Meta. Meta wakanipima kwenye ultrasound na haja kubwa huko wakaniangalia angalia madokta. Wakasema hii tatizo rudi rufaa. Kwa hiyo nikarudi rufaa. Rufaa ndio wakanilaza siku moja. Wakasema dada huna damu, rudi nyumbani baada ya wiki 2 urudi. Hiyo baada ya wiki 2 tarehe 2 mwezi wa 5 takiwa nirudi. Ndio akawa anafariki naye bibi alikuwa amelazwa kwani akawa amefariki bibi mzaa mama.
Jikaze, vumilia.
Nilishindwa kurudi.
Pole.
Nyamaza, sijui angalia na mtoto wako analia sasa.
Basi nikaendelea hivyo na maumivu. 2019 11 ndio nikaenda tena rufaa, tukaanza tena upya hapo, tulitoa gharama zile 2000, tulitoa gharama za kwanza tena tukaanza tena na moja, na penyewe niliumwa ndani humu, nimeumwa mama hana kitu, nimeshindwa kutembea, nimebadilika na rangi, ndio sasa nijivute kitandani nishuke, nikawa nimedondoka. Yupo mjukuu wa mama huyu, mjukuu wake ndio akaja akawa anamfuata mama kuniona nimeanguka, ndio akasema we mama, akaenda kwa bibi yake, we bibi, mama Beti ameanguka na mtoto wake. Ndio mama akawa anakuja akasema we mama Beti, mtoto amefika hali hata usemi. Mama akasema sitasema wapi, mimi sina hela hapo, ninashindwa kutembea, ndio inabidi wanichangie watu. Mama tafuta akachange, ndio akapatikana, ndio kunipeleka rufaa. Kufika rufaa pale mapokezi kule juu, Ndio madaktari wakawa wanashangaa. Baada hapo ndio wakanitundikia damu. Waliponitunikia damu wakaniwekea na ile oksijeni. Usiku saa ngapi? Niko tu mapokezi toka asubuhi. Nipo mapokezi. Kufika saa ngapi ndio wakawa wananipeleka wodini. Kufika wodini ndio nikawa nahudumiwa. Huku watu wananisaidia, wana kijiji wapo wananisaidia, wanachanga. Mpaka nikawa naendelea hivyo hivyo. Kwa maana haja kubwa ikawa ilichange, ikawa inatokea sehemu za siri haja kubwa. Huku haja kubwa ilikuwa inatokea sehemu za siri. Ndio akasema natakiwa operation. Tumekaa we, mara damu hamna, toa hela. Mara ndugu zako wakuchangie damu, nachanga, wanachanga. Mpaka damu ilivyofika muda ndio akawa ananipeleka theater. Peleka theater ndio akawa ametoa utumbo nje. Wakasema tafuteni 50,000 kwa ajili ya kipimo cha nyama, tumekata nyama kwa ajili tupime tuone tatizo ni nini. Tumetuma dawa. Basi kweli tukawa mama ametafuta tafuta ametafuta, akawa amewapa 50,000, ndio akawa amepima basi, akawa amepima. Nikakaa, wakasema tarehe 10 na wakaturuhusu, wakasema saa hizi mrudi nyumbani. Tarehe 11 mwezi wa pili natakiwa mrudi kuchukua majibu. Kweli tarehe 11 ilipofika tukawa tunaenda tukanani pale tukatoa 10,000. Tulivyotoa 10,000 tukawa tunamuona dokta, kumuona dokta akasema majibu yako wapi? Nikasema sijachukua. Akasema nenda kachukue majibu, ukikosa uje, hata usipopata ukipata uje tu. Nikaenda kuchukua majibu, tukakaa kaa, akawa anatupa majibu, tukawa tunapeleka kwa dokta. Peleka kwa dokta ndio akasema una saratani, haja kubwa huko kuna saratani. Sasa sisi uvimbe, kuna vimbe saratani, hatuna uwezo wa nani hapo, natakiwa uende Muhimbili. Nikasema kaka, naomba unisaidie, mbona uwezo sina. Akasema mimi siwezi nikakusaidia dada, sisi hatuna uwezo hapa mpaka Muhimbili, tatizo lako natakiwa uende Muhimbili, tatizo ni kubwa hilo, si hatuna uwezo. Basi nikawa namuita mama, akawa naongea, tukawa tunarudi nyumbani. Toka hapo mpaka saizi nateseka, nateseka. Yaani hapa itakiwa nioge navaa nani sasa gharama, natumia kitambaa chafu natokea hapa. Na saizi yani utumbo ulikuwa mkubwa ulifika hapa, sasa umesinyaa mpaka hapa pana uvimbe huu. Hata haja kubwa inavyotoka inauma, hizi nyuzi zinaniuma, zinavuta, zinaniuma. Na haja na sehemu za siri kuna uchafu, maji yanatoka yana harufu kweli, yana harufu.
Pole.
Nateseka kaka, naomba msaada. Naomba msaada unisaidie, kwa maana sina uwezo. Ndio kama hivi natumia vitambaa na chana naweka hapa. Kuna nani unauzaga unaweka hapa unavaa, uchafu unaingia, lakini gharama nimeshindwa. Majibu ya mama alivyoenda juzi kuulizia, wakasema si hatuwezi tukakupa jibu, hatuwezi tukajua gharama ya huko, majibu mtapata huko huko.
Kwa majina naitwa Agnes Simoni Mwaliambi. Mimi ni mama wa huyo mgonjwa Elizabeth Sanga. Elizabeth Sanga ameanza kuumwa mwaka 2016. Alikuwa anaishi Tunduma na bwana wake.
Akawa anaumwa. Alivyokuwa anaumwa, alienda huko kwao, alienda hospitalini Vwawa kule. Alivyoenda Vwawa kupima, wakasema na amiba. Walivyosema na amiba, katibiwa, akawa bado anaendelea kuumwa. Akasema mama, mimi tumbo linaniuma chini ya kitovu. Sasa huku nikienda haja kubwa na harisha mara kwa mara, kwa siku naweza nikaenda hata mara 20. Nikasema ni nini? Akasema sijui. Nikasema sasa kama ni amiba umepata dawa, unaendeleaje? Akasema bado. Kwa kweli akasema mama, nije huko Mbeya. Nikasema sawa, njoo. Alivyokuja huku nikaendelea kwenda naye na mimi hospitalini. Akasema mama, lakini nina ujauzito. Nikasema na ujauzito eh? Hivyo hivyo akasema. Basi nikasema twende Meta. Tulienda Meta. Tulivyoenda Meta akapimwa, akasema ana ujauzito lakini hana ugonjwa wowote ule, tunaona yuko vizuri. Nikasema jamani, huyu mtoto anaumwa, huo mwili sio wake, mbona ameisha, anasema naharisha nini na nini. Ndio mpima wakasema naendelea vizuri, sisi hatujaona tatizo, mtoto amekaa vizuri na yeye yuko vizuri. Nikasema lakini mwili huo sio wake, ana mwili sana. Akasema mama, ndio hivyo tunakwambia, labda tumpe dawa hizi za kuongeza damu, labda damu inaweza ikawa ni ndogo. Basi wakanipa vidonge, akaendelea kunywa. Baada ya hapo nikakuta bado anaumwa. Nilienda nikaenda nikasema huyu labda niende kwa Sijabaje kwa sababu yule ni wa matumba na yajua matumbo. Nikaenda, nilivyoenda naye akasema mbona naendelea vizuri, labda tumsaidie nini? Nikasema huyu mtoto anaumwa, mwili huu sio wake, anahalisha, labda kuna tatizo, labda utakalo nani, hebu naomba nisaidie. Kweli alimcheki akasema mbona naendelea vizuri. Basi alivyosema naendelea vizuri, nikarudi naye huko nyumbani. Tukaendelea, nikaenda naye Ikonda mwaka 2010 na ngapi na 17 na 18, nimeenda naye Ikonda wakati amejifungua huyu mtoto. Mtoto alijifungulia Kiwanja Mpaka. Kiwanja Mpaka kabla sijafika walisema huyu hana mimba wala hana uchungu. Nikasema huyu mtoto ana uchungu na ana mimba. Wakasema sasa sisi tunakutuma nenda Meta. Nikasema wakina dada, mimi kwenda Meta siwezi, nimemleta huku, najua nyie ndio mtakayempeleka Meta. Basi wakasema kumpeleka Meta sisi hatuwezi, wewe labda tafuta nauli zako umpeleke huyu mtoto Meta, sisi hatuoni ujauzito wala uchungu. Basi baada ya hapo mwingine akaja akasema ngoja tusubirie kidogo. Kweli alivyosema tusubirie kidogo, mimi nikaenda nikatenga chai kwa majirani kule kule nikapeleka. Wakasema unapeleka wapi chai? Nikasema nampeleka kwa mgonjwa. Mmoja akasema usipeleke kwanza, kwa nini umekaa hapa hapa? Nikasema lazima nikae hapa, mimi siwezi nikaenda mbali. Nyie wanawake mnaelewa uchungu. Basi kweli mmoja akasema mama, hao wanavyokuzunguka kukataa, zunguka hivyo nyuma, ingilia kwa kule. Nikaingia kweli, nikampa mgonjwa chai, nikakuta kweli anamwagika maji. Alivyokuwa anamwagika maji, nikakuta nguo zote zimeloa, amechukua kwenye mkoba zote. Nikazikusanya zile nguo, nikaenda kuomba kwa jirani nikafue. Naenda kufua, ilikuwa inaelekea kwenye saa 3 ya asubuhi. Niko kufua, nimeanika zingine, nikakuta ananipigia simu, mama, nimeshajifungua tayari, njoo, nguo zimeisha. Nikawa naenda, ndio kwenda pale nikampa nguo, kuja kuangalia mtoto amenywea maji, mtoto anatapika. Basi nikajua ni vile kwa sababu wameniambia kwamba nendaga naye Meta, sisi hatuna habari na mtoto wako. Baadaye wakaficha hata ile nani kadi yake. Basi mtoto ile aliendelea kutapika kutapika pale, kweli ikawa huduma imeanza, wanaleta vileso vya kumfutia yule mtoto anavyotapika huyo hapa. Basi baadaye kufika saa 10 mtoto akawa ameacha kutapika, akaanza kunyonya. Amenyonya, ndio wakawa wanasema hey, kumbe ni mdada mzuri tu, tulifikiri lizee. Nikasema wapi, huyu mtoto hata miaka 30 hajafikisha. Basi wakasema mtoto wako sasa anaendelea vizuri. Baada ya hapo akae masaa 24 mpaka kesho mtakuja kumchukua kurudi naye nyumbani. Kweli kesho yake tukamchukua nikarudi naye hapa nyumbani, lakini akaendelea na ile hali ya kuharisha na tumbo tena kuuma. Basi jukumu hapo nikaamua kwenda Nani Ikonda. Ikonda walipima wakasema hatuoni kitu, ila anaonekana kama ana wadudu kwenye haja, lakini tunakupa dawa hizi zikamsaidie, lakini kwa hilo hamna ugonjwa mwingine, mayai yako vizuri, kila kitu iko vizuri, labda tupime kiafya. Nikasema mpimeni. Wakampima kiafya wakakuta iko salama. Basi wakasema ni nini? Nikasema sijui. Kwani nikawa nawaonyesha na picha kwamba mtoto wenyewe picha yake ni hii hapa. Akasema sasa mbona ameisha? Nikasema sijui. Wakasema basi ukatumie hizi dawa, baada ya mwezi mmoja urudi. Kweli tukatumia zile dawa, hazikufanya kitu. Sikurudi mimi, ikabidi niende rufaa. Nimeenda rufaa, nilivyoenda rufaa akawa nikalipia gharama zote. Wakasema sasa aingie wodini, akaingia wodini. Alilala, tuliingia Ijumaa, Jumamosi akalala. Mchana naenda nikakuta wamemtoa. Walivyomtoa wamembadilisha mwingine pale kitandani. Kwenda kuuliza wakasema mtoto wako huyu inatakiwa arudi nyumbani akapatiwa matunda na mboga mboga za majani, labda zimsaidie kuhusu damu, damu hana. Kasema jamani, sasa ndio nirudi naye nyumbani, nyie si wa kunisaidia. Sasa nyumbani mimi labda kwa sababu mmesema kakae wiki mbili. Kweli ilikuwa ni mwezi wa 4, wakanipa wiki mbili, nikaja nyumbani. Mama naye akawa naumwa, amelazwa mkoani. Nikawa nimekaa naye. Ile tarehe inagonga tarehe 2 mwezi wa 5 walionipangia nirudi, mama yangu akawa anafariki mkoani. Kweli nilishindwa kurudi kwamba nirudi kule, lakini baada ya mazishi nimezika, nimekaa wiki moja, nikarudi. Wakasema ile hela uliotoa kwa ajili ya kumpimia huyu imeisha, inabidi uanze na moja. Kasema sasa mtanisaidiaje jamani, mimi sina, huyu mtoto hana baba, baba yake alifariki, nipo hapa ninaye mimi mwenyewe, yani sioni ndugu mpande wao, sina ndugu mimi upande wangu, naomba nisaidieni. Wakasema sisi ya kukusaidia hatuna, unaanza na moja. Kweli nilirudi hapa nyumbani, nikawa natafuta dawa hivi kwamba anywe, zingine zinalingana kwamba labda tatuliza, lakini hamuna. Basi baadaye mimi tulivyokaa hapa kweli majirani wakawa wanakuja kumuona, lakini kumuona wanaweza mara nyingine wanamkuta amelala. Siku ya siku kweli amelala humo ndani, amevimba miguu, amekuwa wanjano. Nashindwa nifanye nini, sina hela hata 10, hata shilingi sina, hata kwa kuomba sina, hata nikiomba wanasema, ndugu zangu wanasema hatuna. Kweli ikawa siku hiyo alikuwa anataka ainuka atoke nje, alianguka, kaanguka kitandani chini. Sasa ile naenda kumnyanyua, kulikuwa na watoto wengi hapa wanacheza. Nikawa namnyanyua namweka kitandani, watoto wale wakawa wamekuja. Mtoto wa jirani alivyoona nime nani, akaenda kwa bibi yake, we bibi, Mama Beti ameanguka pamoja na mtoto wake. Basi kweli yule mama kaja nakimbia kuja kuangalia, akakuta hali ya mtoto ni nyingine. Kasema Mama Beti, tunamsalimia mtoto kumbe yuko hivi. Sasa tufanyaje? Akasema mimi sikubali. Ndio kweli akaenda kuchangisha kwa majirani wengine, wakachanga hela, wakaja hapa wakasema tumpeleke rufaa. Kumpeleka rufaa kweli wakampeleka rufaa. Rufaa ndio akaenda kulazwa na kuongeza damu. Nikaendelea kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza, akaendelea kupewa huduma. Wakasema huyu inatakiwa operation. Nikaenda kwenda kuomba kwa msamaha kwamba jamani naomba. Wakasema haiwezekani, huyu mtoto hana miaka 60, angefikisha miaka 60 angetibiwa. Kweli mimi nilikuwa sina hata kwamba labda nina bima ya kutibiwa, nilikuwa sina. Kweli wakasema, nikasema basi naomba niandikieni deni ni aendelee kutibiwa huku niendelee kutafuta. Kweli deni waliniandikia. Kufika odini wakasema sisi hatumtibu na deni, inatakiwa hela keshi. Kwa kweli nikaendelea na majirani hapa kuongea nao, kweli wakawa na changa walicho nacho, ikafika 150,000. Tukaenda akapewa operation ya tumbo, wakawa wamemgeuza utumbo wakamweka hapa ili haja itokee huku huku, wazibe waangalie tatizo. Kweli wakasema mami, natakiwa 50,000 ili apimwe tuangalie huu ugonjwa uvimbe huu ni nini. Wakakata kale kanyama, nikatafuta 50,000 nikawapa. Nilivyotoa wakasema sasa inatakiwa mruhusiwe muende nyumbani. Huo mwezi wa kwanza mwishoni tukaruhusiwa kuja nyumbani.
Wakasema majibu mtakuja kuchukua tarehe 11 mwezi wa pili. Basi tumekaa kwenda kuchukua majibu, tukarudi tarehe 11 ile, tukaenda kwa daktari, wakatupa majibu, wakasema huyu ana saratani. Kinachotakiwa inatakiwa muende Muhimbili, huyu mtoto akatibiwe Muhimbili, sisi hatuna vifaa vya kumtibu huo ugonjwa wake. Kasema sawa. Nikasema sasa mtanisaidiaje? Mimi sina kitu hapa nilipo, hata kuja hospitalini majirani ndio walionisaidia hapa nilipo. Niko nyumba za kupanga, nimekaa nyumba ya kupanga. Sina ndugu hata mmoja wa kusema naweza kanisaidia. Tangu nimeanza tatizo hili niko hivi hivi kama mnavyoona. Baba yake alifariki. Sina msaada kokote, naomba nisaidieni. Wakasema sisi hatuwezi. Nikasema nisaidieni, nitaendeje ndeje Muhimbili huko? Wakasema mama, sisi msaada wetu umefikia hapo. Nikasema sasa mimi wa kwenda Muhimbili sina kitu, jinsi ya kwenda Muhimbili kuingia sijawahi fika na sina ndugu, nitafikeje? Naomba nisaidieni. Wakasema sasa sisi tunakusaidia kwamba barua usichukue leo, utakapopata utakapokuwa tayari uende Muhimbili ndio uje uchukue barua ya kwenda nayo Muhimbili. Nikasema lakini mimi Muhimbili jamani nimeshindwa, nitaendeje? Kweli kaanza, tumekaa humu ndani, huyu mtoto utumbo umeanza, ulikuwa mkubwa unaingia ndani, jinsi walivyomshona na kumtoa utumbo umevimba, utumbo unasinyaa kwenda ndani, nashindwa nifanyeje? Na ndio maana nikabidi majirani wanisaidie, ndio hivi nimefikia hivi baba, sina msaada wowote, ila nachoomba, naomba Wanatanzania, najua Wanatanzania wana upendo, naomba wanisaidie ili atibiwe mwanangu jamani, bado mdogo na bwana wake alishamuacha alivyoona kwamba naumwa. Niko hivi hivi, sina jinsi, sina jinsi jamani, yani nashindwa nifanye nini, sina jinsi, nisaidieni Wanatanzania mnaonisikia redioni jamani, nimuokoe mwanangu na mtoto ninaye huyo huyo, sina mtoto mwingine, Mungu ndiye aliyenipa, na nina wajukuu na watoto watatu. Asante.
Naitwa Tupakise Edward Mwabulambo, natokea asasi moja inaitwa Rungwe Yetu ambayo inapatikana wilaya ya Rungwe, Mbeya. Baada ya kuona klipu hii jana, kwa kweli tukawa tumejeruhika na tulikuwa hatujui kama anapatikana Mbeya. Kwa hiyo baada ya kuangalia ile klipu tukashauriana kwamba tuweze kufuatilia eneo anapotokea na kujua hali yake na kuona namna gani ya kuweza kumchangia, kwa sababu grupu hilo ambalo ni asasi ya Rungwe Yetu huwa inajishughulisha na mambo ya kijamii kama magonjwa, mtu anapokuwa na wakati mgumu, kwa chochote tunachoweza tukachangisha kwenye grupu huwa kinaweza kikasaidia kwa matibabu na mambo mengine, japokuwa tuna akili kwamba hatuwezi kukidhi matibabu yanayohitajika, lakini kwa sehemu tunaweza tukafanya kama ambavyo Mungu anaweza akawa ametujalia.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.